So siku ya leo tulikuwa tunasherehekea miaka 3 ya SHOFCO Changamwe. Changamwe maliza leo miaka yao 3. So tulikuwa na roadshow ambayo ilikuwa kwa Changamwe. Tulianza na airport kwa sababu huko ndo tumenunua ardhi last week but one, ambapo ili cost Kennedy 3.3 million ili watu wa Changamwe wakuwe na eneo yao na program zile ambazo zinaendelea katika site zingine pia iwe hapa Changamwe. So tumewapeleka paka kwa hiyo ardhi, wameona chenye inaendelea pale na they wame appreciate kitu ambayo inaendelea. So kwa hayo yote nadhani kuna kiongozi pia wa hapa ambapo wanaitwa. So kuna program ambayo tunataka kwanza ambapo tumepatana na Mastercard, ambapo kuna program ambayo inafaa ianze mwezi wa tano, inafaa ianze ambapo tuna target 2 million youths hapa Mombasa, Kakamega, Kisumu, Nairobi. So hapa Mombasa tuna jaribu ili tuwalete hawa youths pamoja. Changamoto ni kuwa kuwapata ndio kazi ngumu. Ndio maana tumeona area MCAs wamekuwa hapa na wamesema wanaweza unganisha pamoja tukawatengezea program yao na ili tuwapate kiurahisi. Kuwa support ni kuwa Mastercard ina target ili kuwapatia youth voice. Wajua youth amekosa sauti katika jamii. Huyu youth anatumika hata wakati wa siasa. Ndio posa Kennedy alipatana na Mastercard akaambia kuna vijana wengi sana hapa ambapo tunafaa tuwatoe katika zile vitongoji, tuwalete pamoja, tuwapatie hiyo sauti. Tukishawapatia sauti, ule kijana atajua ni nini na nini nafaa.
Kwa bei rahisi. So we can say it's political class ni watu ambao kusema ule ukweli wametusaidia, and they have also started training ya youth pale Tononoka. Pia wameanza ile program ya kutrain youth katika mitaani ambapo wana support sisi watu wa county government na hata national government. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa shirika hili. My promise to them is to support them. Just that I delivered my speech wakati ambapo mlikuwa hamjafika, and I've just told them that I've affirmed to them that personally I'm going to fully support them, and it does not mean that I'm going only to support them. I had already started to support.
Mpya kabisa ambayo itajengwa hall ya zaidi ghorofa 4. Tutakuwa na hall ya kuweza kukutana hapo, na library, kuna mahala ya ofisi ya jenda na visima vya maji vitapatikana hapo, nyumba ya walemavu kuweza kukutana hapo.